Kesho kutwa tarehe 29 mwezi wa 10 ndio siku ambayo Watanzania wote wanahusika katika sikukuu ya uchaguzi. Na sikukuu ninamaanisha sikukuu, yani siku kubwa ya uchaguzi, mara baada ya kampeni, mara baada ya tambo zote za watu ambaye viongozi ambaye wanaowania majimbo na wanaowania madaraka makubwa zaidi kugombea urais, lakini tarehe 29 ndio tarehe ambaye ya maamuzi. Hivyo basi nilikuwa nitoe rai tu moja, Watanzania wote wanapaswa au wanawajibika kwenda kupiga kura, na haki hiyo ni wanayo, yani haki ya kwenda kupiga kura ni ya kwao, na wajibu huu, kuna haki ya kila Mtanzania kuweza kupiga kura, na Mtanzania kwenda kupiga kura ni wajibu wake. Hivyo mimi tu niwasihi kwa siku ya tarehe 29 tukienda kupiga kura, kuna mambo mawili au matatu nilikuwa naomba nitoe rai. La kwanza kabisa, nenda piga kura, rudi nyumbani. Kuna vyombo vya habari vingi, washa redio, washa TV, fuatilia kila jimbo, jimboni kwako kura zinavyoendelea, matokeo. Tuache vurugu, kwa sababu dunia nzima hakuna nchi ambayo inaitaka vita. Kama hujui sasa, dunia nzima, sio Nigeria Boko Haram, si Congo M23, si Japani, si huko China, si kina Kim Jong Un wa marais wanasema, si mahasimu, si Ukraine, Russia. Hakuna nchi ambayo inataka vita, kwa sababu athari za vita ni kubwa sana kuliko unavyofikiria wewe. Yaani vita ikishapigwa inaonyesha athari kwanza, nchi inaweza kurudi au ikayumba kiuchumi mkubwa sana, pakubwa sana kushuka chini. Kwa hiyo inaweza ikawa nchi maskini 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 baada ya hapo. Hivyo kuepusha mambo hayo, we nenda tarehe 29 tiki. Tukimaanisha kwamba Oktoba 29 tuna tiki, haimaanishi wewe unaweza ukatiki kiongozi wa chama chochote. Yaani una haki ya kutiki kiongozi wa chama chochote. Usiharibu kura yako, ila tiki kiongozi wa chama chochote. Mimi nitoe rai tu, we nenda na chama chako, nenda na kiongozi wako unayemtaka, unaamini huyu analeta mabadiliko, basi chagua. Hakuna anayekukataza kuchagua kiongozi ambaye unayemtaka wewe, ila wapo wanaokataza, na hata mimi naukataza kwenda kufanya vurugu katika uchaguzi. Na hii hasa nailenga kwa sababu gani? Sasa hivi kuna tetesi za watu mbalimbali wasiojielewa, wanapenda sana wanaita sana mambo maandamano, wanaita sana mambo wanaita skendo za maandamano, na hivyo kila dola ishatoa tamko, usitake kufanyiwa ukakamatwa tarehe 29 ukapelekwa mahabusu ukasema umeona ametuonea. Kwa sababu wewe umeleta vurugu. Na tuepushe tarehe 29 Oktoba kukaa makundi makundi yasiyoeleweka. Hata mimi ndo kama askari najua tarehe ya leo, tarehe ambayo watu waliahidi kukaa maandamano. Hivyo basi, kwa maana hiyo, watu wakianza kukaa makundi mbalimbali katika siku hiyo wanawasha.